Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na aliyekuwa msaidizi wa kiufundi wa Ikulu Mutahi Ngunyi amejitokeza kumshauri Rais William Ruto kuleta utulivu nchini kwa kurekebisha uhusiano wake uliovunjika na aliyekuwa bosi wake Uhuru Kenyatta. Alimtaka amsamehe Uhuru kwa usaliti huo na kuendelea kuwa marafiki kwa manufaa ya nchi hii. Mutahi Ngunyi alisema iwapo Uhuru na Ruto watafanya kazi pamoja, nchi itakuwa salama, kwani machafuko yote yanayoshuhudiwa leo yataisha. Ngunyi alisema kuwa wakati wa makosa ya Uhuru ilichukua muda mrefu kurekebisha matatizo rahisi na hilo halifai kutokea tena. Alimalizia kwa kusema hamuongelei Uhuru, ila anachojua ni kuwa rais huyo wa zamani ana roho nzuri. Nikinukuu, "Ndugu Ruto, ili kuimarisha nchi hii, fanya amani na Uhuru Kenyatta, msamehe kwa usaliti, mkiungana nyie wawili nchi itakuwa salama. Chini ya Uhuru tulisubiri sana kurekebisha matatizo rahisi. Simzungumzii Uhuru, lakini najua ana nafsi nzuri." Nikirejelea akaunti yake, Mutahi Ngunyi aliweza kuchapisha hivi: "Dear Ruto, to stabilize this country, make peace with Uhuru Kenyatta, forgive him for betrayal. If the two of you unite, country will be safe. Under Uhuru, we waited too long to fix simple problems. I do not speak for Uhuru, but I know he has a beautiful soul." And Tame Gachagua. Kwa takriban miaka 5 sasa, Uhuru na Ruto hawajawa na uhusiano mzuri. Wawili hawa walikuwa marafiki wakubwa katika muhula wao wa kwanza afisini, lakini hilo liliisha pale Uhuru alipomkubali Raila katika serikali yao, jambo ambalo Ruto alilikataa. Kufikia sasa wawili hao wameingiliana mara chache tu. Je, unakubaliana na Mutahi Ngunyi kwamba Ruto afikirie kufanya amani na Uhuru Kenyatta? Shiriki mawazo yako katika sehemu ya maoni hapa chini na usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.